Nyongeza kidogo kwa faida tu ya waandishi.
Ngoja kidogo,
Nyongeza kidogo kwa faida ya waandishi.
subiri kidogo Sheikh, tusame maana ndo tunaweka nidhamu. Tusame.
Okay. Tayari. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nimesema tuongeze kidogo tu pale ambapo walipoishia Sheikh wa mkoa wa Dodoma, Sheikh Mustafa Rajab ambaye alikuwa kiongozi wetu kwenye msafara. Manake kwa mafundisho ya dini yetu, hata wakisafiri au wakiwa watu wawili wanasafiri, mmoja wao awe kiongozi. Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kutufundisha hivyo, Mheshimiwa Mufti aliona kundi letu ni lazima liwe na kiongozi, na kiongozi alikuwa Sheikh Mustafa, tukimsaidia. Mimi naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Nyongeza ni hapa kwamba pamoja kwenda kushiriki mashindano ya kiulimwengu ya Qur'ani, mashindano hayo yamezileta nchi 60 duniani. Kwa hiyo nyongeza ni hiyo kwamba tumeshiriki mashindano yaliyokuwa ya kiulimwengu na yamezikusanya nchi 60 duniani. Na pale tunaposema si tunavyomchukulia Mheshimiwa Mufti kwa kiwango hichi tunachokiona sisi wa Tanzania, kule anachukuliwa kwa namna nyingine. Miongoni mwa wageni waliotakiwa kusema siku ile ya mashindano, siku ya ufunguzi na siku ya kuyafunga, kulikuwa na hutuba ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Lakini mbali ya hiyo, kama alivyoeleza Shekhe, nyongeza ni kwamba baada ya mashindano yale ya Qur'ani ya kidunia, tumeshiriki hayo mafunzo ambayo yanaitwa wenyewe wakisema kulliyat sita, kwa maana nukta sita muhimu ambazo sasa hayo mafunzo tumeyafanya kwa takriban siku 10. Kama alivyodadavua shekhe hapa, miongoni mwayo ni kuhifadhi, yani kuhifadhi roho, kwa maana kuhifadhi mali, kuhifadhi cheo, kuhifadhi nchi. Kwa ujumla tumekwenda kupata mafunzo yanayohusu utawala bora, lakini na mafunzo kuhusu dawa, kwa maana namna gani umhutubie binadamu Muislamu asiyekuwa Muislamu. Hayo ni mafunzo tumeyapata, na mafunzo yenyewe tumeyapata sio kwa watu wa kawaida, ni madoktor, maprofesa ambao ndio wamekuja kutupa mafunzo hayo kwa siku 10 kwa mada mbalimbali ambazo tumezipata. Miongoni mwao walikuwepo wabunge na mawaziri. Lakini nilichotaka kuongeza hasa ni ziara. Mbali ya kuwa tumeshiriki mashindano ya Qur'ani, tumeshiriki mafunzo hayo, ni ziara tulizopewa, na wanatuambia wazi kwamba ziara zile tumepewa kwa heshima kwanza ya nchi yetu Tanzania, kutokana na mahusiano yaliyokuwepo kitambo kati ya Jamali Abdul Nasir wa Masri na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapa tumepata pia kitu kingine kwa Watanzania waendelee kufahamu heshima na thamani ya baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kumbe ameijenga Tanzania kitambo. Lakini pili, wanatuambia wazi, wametupa ziara zile ambazo hazifanywi na watu wengi. Hatusemi kwamba hazifanywi, ila hazifanywi na watu wengi. Wametupa ziara ambazo watu wengi hawazifanyi kwa sababu ya heshima ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ambaye wakati mwingine sisi tukikaa hapa tunamuona kama mtu wa kawaida, kumbe wenzetu wanampa thamani ya hali ya juu. Ziara ya kwanza tumekwenda kutembelea chuo kikuu kinachoitwa Al-Azhar Sharif. Hicho ni chuo kikuu kina zaidi ya miaka 1000 na Waislamu Wakristo wanakifahamu na watu wanasoma pale kwa fani mbalimbali, na miongoni mwa madoktori, maprofesa wanaotoka chuo hicho ndio wametufanyia Mafunzo sisi kwa siku 10 hizo. Lakini mbali ya hilo, tumetembelea mmoja wa wanazuoni wakubwa wa Masri ambao wanatambulika duniani. Katika eneo la Qur'ani kuna watu watano pale Misri, akiwemo huyo Sheikh Mahmud bin Khalil Al-Husri, akiwepo Sheikh Mustafa Ismail, akiwepo Abdul Basti Abdul Samad, wako watano. Sasa huyu Mahmud bin Khalil Al-Husri yeye anatazamwa na Wamisri kama mtu aliyokuja kuihami Qur'ani. Wakati dunia inamtazama Al-Imamu Bukhari kwamba ni mtu aliozihami sunna za Bwana Mtume, hadithi za Bwana Mtume, huyu Al-Husri anatazama kama mtu aliyoihami Qur'ani. Kwa Wamisri wanamtazama hivyo. Tumeweza kutembelea msikiti wake, tumetembelea maktaba yake, tumetembelea athari zake, kuona nguo zake, kuona vitu vyake alivyokuwa akitumia, vitu alivyokuwa akifanyia kazi na kadhalika. Na wanatuambia wazi, umetupa heshima hiyo kwa sababu ya Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Kama hiyo haitoshi, Watanzania tulio wengi na East Africa tulio wengi ni wafuasi wa Al-Imamu Shafi'i. Kwa hiyo tumeweza kumdiriki na kumzuru Al-Imamu Shafi'i, tumetembelea kumzuru Imamu Shafi'i, lakini tumemtembelea mwanafunzi wake mkubwa anaitwa Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari, tumeweza kupatembelea mahala hapo. Lakini kama hiyo haitoshi, tumetembelea mahala palipozikwa kichwa cha mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Imamu Hussein, na msikiti wenyewe unaitwa Al-Imamu Hussein, Masjid Imamu Hussein. Tumekwenda pale, lakini pale unaweza kwenda kuzuru ile mahala kilipozikwa kile kichwa, wametengeneza vizuri, unaweza kwenda kuzuru, ila kuna eneo wanatuambia watu walioishi Misri miaka 20, wanaosoma kule miaka 30, hilo eneo unaweza ukakaa Misri mpaka ukaondoka, usiende, usifike. Eneo gani? Ni eneo ambalo wamehifadhi kumbukumbu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumefanikiwa kwa heshima ya mufti huyu Sheikh Abubakar bin Zubair kupelekwa eneo hilo ambalo ndani yake kuna nywele za Mtume Muhammad, tumeziona kwa macho. Ndani yake kuna fimbo aliyoitumia Mtume wakati wa futuhi Maka, wakati anaifungua Maka. Nyote mnajua Mtume aliondolewa Maka akaenda Madina. Wakati anarudi Maka sasa alikuwa na fimbo anasema qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil. Ile fimbo tumeiona Masri. Mtume alikuwa na jambi ambalo alikuwa anasimamia kwenye khutba, akipanda kwenye mimbara ya kuwa nalo kama fimbo vile anayotegemea, tumeweza kuiona. Tumeweza kuona juba alilopewa Mtume na mfalme wa Masri wa zama hizo, tumeweza kulishuhudia. Tumeweza kushuhudia kidawi cha wino alichokuwa akisainia Mtume barua kwa wafalme mbalimbali, tumeweza kukishuhudia. Tumeweza kuona ni sunna kupaka wanja ule. Sasa kile kidawi cha kuhifadhia ule wanja na mkusu wake alichokuwa akitumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeweza kukiona. Na huko nyuma ile Kaaba ilikuwa inavikwa guo kutoka Masri kabla taratibu haijabadilika, guo lile la kizamani la asli tumeweza kwenda kuliona. Lakini pale ndani pia wamehifadhi kiti alichokuwa anakalia al-Imamu Shaarawi, tumeweza kukishuhudia. Mbali ya hayo, tumepelekwa Masjidun Nafisa, msikiti ambao ni wa mwanamke, yani umepewa heshima ya jina mwanazuoni mwanamke mkubwa, na hapa tukapata somo tukapata somo kubwa kwamba kumbe mwanamke kama tunavyoona leo, Mungu ameleta bahati na baraka katika nchi yetu, tunaongozwa na rais mwanamke. Tumepata somo. Yule mama katika historia yake ndiyo mwalimu aliyemfundisha Imamu Shafi'i. Yani imamu tunayemfuata Waislamu tulio wengi wa Tanzania na East Africa, mwalimu wake ni mama mwanamke. Tumepelekwa kwenye msikiti wake kuzuru, na pale tumepewa heshima. Yale yote tuliyoyasoma kuhusu hutuba na da'wa mbalimbali, kaja Waziri al-Awqaf Dr. Muhammad Mukhtar Juma amekuja kutoa kwa vitendo. Baada manake katika miongoni mwa mafunzo ya hutuba tulizopewa ni yale tulikuwa tunaambiwa na Mheshimiwa Mufti tunayachukulia kwa wepesi, tumeenda kuona kwa uzito wake. Mheshimiwa Mufti anatuhusia mara nyingi hutuba isizidi dakika 15, ukizungumza uwe msafi, ukizungumza ujue unaongea na nani, huna sababu ya kutia hichi na kile wakati unataka kuwafikia watu. Haya tumefundishwa, na baada ya kufundishwa Waziri al-Awqaf mwenyewe kaja kutupa mafunzo kwa vitendo. Sasa ye mwenyewe kapanda kwenye hutuba kutoa hutuba hiyo. Lakini hiyo kama haitoshi, tumefanyiwa jambo ambalo watu wengi hawafanyiwi, ni kupelekwa Majlis al-A'la, kupelekwa Baraza Kuu la Waislamu wa Misri. Wale tuliokuwa tukisoma nao kwa siku 10 wanatuambia, wa Misri wenyewe wanaotoka mikoa mbalimbali, wanasema kwa maisha yao wamesoma Masri, wamekaa pale Azhar Sharif, lakini hawakupata kupelekwa makao makuu ya dini. Tumepewa heshima hiyo ya kupelekwa mahala pale. Lakini kama hiyo haitoshi, mwisho Waziri kaomba kukutana na sisi, anatuambia nakutana na nyie kwa heshima ya Tanzania, kwa heshima ya mufti wenu, kaomba tukutane naye wizarani na kututaka tupige naye picha na kadhalika. Kwa hiyo nilitaka niongezee haya ambayo mtoke na kitu kamili, mbali ya kushuhudia mashindano ya Qur'ani ambayo tumeshiriki, mbali ya kupata elimu kwa upana wake, maana tumesoma kwenye eneo la hadithi, tumesoma kwenye eneo la tafsiri ya Qur'ani, tumesoma kwenye namna ya kuhutubu, tumesoma namna ya tibi, tumesoma namna ya kuongea na watu, tumesoma namna unavyotakiwa kuishi wewe kama dai, kama shekhe, kama kiongozi, namna ya kushuka kwa watu, lakini tumesoma namna ya kuipenda nchi na kuithamini nchi kwa hoja kwamba yote unayoyafanya kama nchi yako ikiwa kwenye vurugu, ikiwa kwenye matatizo, maana yake hayo yote unayofanya hawezi yakawa. Tumesoma namna ya kulinda na kuitetea nchi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii na mimi kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania kwa kuhakikisha kwamba tunapata mafunzo haya, na kwa hakika kwa maoni yao wanasema Mufti ni rafiki yao, waziri anasema Mufti ni rafiki yangu, na nendeni mkamwahidi kwamba semina hizi, mafunzo haya yataendelea kutoka hatua kwa hatua, na semina nyingi zinafuata. Na kama mlivyoona utaratibu tuliokwenda sisi, tumekwenda kwa makundi. Kuna kundi la mashehe wa mikoa, nimekuwa mimi na Sheikh Mustafa, kuna kundi la vijana, kuna kundi la vituo vya elimu, tumeweza kwenda. Lakini mwisho na jambo kubwa ambalo ni vizuri mkalijua, tumeweza kupewa heshima ya kupewa vyeti maalum. Tumepewa vyeti maalum vya kutambua tulichokifanya, na tumepewa na waziri mwenyewe. Hichi ni cheti ambacho tumepewa kuonyesha kwamba tumefanya vizuri na kwa heshima ya Mheshimiwa Mufti, kwa heshima ya nchi yetu. Kwa hiyo tumepewa vyeti hivi na alhamdulillah tumekuja navyo na sisi tutabaki kwenye historia ya maisha yetu. Lakini niseme kwa kumalizia kwamba kwa hakika nchi yetu inasemwa vizuri, inatajwa vizuri na rais wetu anasemwa vizuri, na kwa ujumla uongozi wetu wa dini ya Kiislamu hapa Tanzania chini ya Mheshimiwa Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zuberi tunasemwa vizuri. Tuendelee kumwombea Mungu Mheshimiwa Mufti, Mungu ampe umri mrefu, ampe afya ili aendelee kuyashika haya anayoyashika na kuendelea kuisaidia Tanzania. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.